Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ametoa wito kwa Shirikisho la Watu wenye Ulemavu Zanzibar kuhamasisha na kuelimisha wananchi juu ya kuendeleza maridhiano ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ni muhimu katika kujenga amani ya nchi.
Naomba na nyinyi kama shirikisho ili muone namna ya kuendelea kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Namna gani tunaweza tukashirikiana na wenzetu katika kwa sababu hili ni jambo muhimu. Nchi kama hakuna amani, basi sio tu kwamba wale wenye ulemavu wanakuwa waathirika wakubwa, lakini inaongeza hiyo idadi pia ya watu ya wenye ulemavu.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani mjini Unguja alipozungumza na uongozi wa Shirikisho la Jumuiya za Watu wenye Ulemavu SHIJUWAZA. Naye makamu mwenyekiti wa Shirikisho la Watu wenye Ulemavu Zanzibar ndugu Ali Omar Makame ameshauri serikali kufanya tafiti za makusudi ili kuibua na kufahamu sababu za kuongezeka tatizo la ulemavu Zanzibar.
Tatizo la ulemavu limekuwa gumzo huko mitaani. Tukubali tu kwamba namba ya watu wenye ulemavu inaongezeka. Hatujui kwa nini. Labda tungefikiria labda serikali ingechukua jukumu, tukafanya utafiti hebu. Tukafanya utafiti hebu tukatambua hebu hili tatizo la ulemavu linaongezeka kwa sababu gani? Ndio kweli kwa madawa vijana wetu, labda kwa chakula, labda kwa miundo, labda kwa kitu gani, labda kwa ajali. Tukafikia pale ambapo kwamba mimi kama kiongozi wa shirikisho, kama nitakuwa sina wanachama, nitakuwa sipo. Lakini vile vile ni vizuri kwamba hawa watu wenye ulemavu tukawapunguza.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais amekutana na kufanya mazungumzo na ujumbe wa taasisi inayosaidia vijana kupata fursa za masomo ya nje ya Carivision Study Abroad na kueleza kwamba vijana hao wanafanya jambo jema, lakini pia ni muhimu kuangalia mazingira ya vijana katika vyuo na taasisi wanazokwenda kusoma nje ya nchi.
Jambo moja naamini, kwa sababu nyinyi mna contact, unajua dunia hii sasa hivi katika kuna wazee wengine wanataka wafanye hivyo, shida yao hawaamini kumpeleka mtoto wao nje.
Naye meneja wa taasisi hiyo ya Carivision Study Abroad yenye makao yake makuu mjini Dar es Salaam, Bwana Yusuf Mohamed Selemani ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapa ushirikiano zaidi ili kuwasaidia vijana kupata elimu nje ya nchi kwa ngazi na kada mbalimbali.
Ambazo tunatakiwa tuzifanyie certification ya Foreign Affairs. Ni utaratibu mzuri, lakini tunaona pia gharama iko juu kidogo, sababu kwa kila document moja kuicertify ni takriban shilingi 20,000. Unakuta mwanafunzi ana document labda tano au nne, zote zigongwe muhuri wa Foreign Affairs ya Tanzania, kwa ile gharama inazidi kuwa kubwa, ambapo wengine wanaweza wakashindwa kumudu kwenda kusoma kwa sababu ya hizi gharama zinavyokuwa ziko nyingi nyingi.
Karibu sana. Basi mheshimiwa, karibu.
Asante mheshimiwa.
Okay.